Urusi imeshinda vita. Hii ni kauli ya Viktor Orban. Swali pekee sasa ni lini waungaji mkono wa magharibi wa Kiev watakubali kushindwa, Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anasema. Waziri mkuu huyo anasema kwamba Urusi sasa tayari imeshinda mzozo nchini Ukraine na ni juu ya nchi za magharibi kukubali matokeo haya. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anaeleza hayo kwa kutazama mwelekeo wa vita huko nchini Ukraine na namna ambavyo Urusi imefanya mashambulizi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita na namna ambavyo mataifa magharibi yamekuwa yakiunga mkono upande wa Ukraine na namna ambavyo Marekani imekuja kuingilia kati kwa mara nyingine tena, ni wazi Urusi imeshinda vita hivi. Hii ni kauli ya Viktor Orban akielezea namna ambavyo mataifa ya magharibi ya NATO pamoja na Umoja wa Ulaya yalivyoshindwa katika vita hivi. Orban amesema hayo muda mfupi baada ya kupuuza tamko la hivi punde la Umoja wa Ulaya la kuunga mkono Ukraine ambalo limetolewa kabla ya mkutano ujao kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake Vladimir Putin ambao umepangwa kufanyika siku ya Ijumaa ya wiki hii. Waziri mkuu huyo amesema kwa kiasi fulani alipinga kauli hiyo kwani iliufanya tu Umoja wa Ulaya uonekane wa kipuuzi na wa kusikitisha. Anasema viongozi wawili wanapokea kujadiliana wao kwa wao, wa Marekani na Warusi, na nyinyi hamjali kwa huko. Moscow tayari imeshinda mzozo dhidi ya Ukraine, kiongozi huyo wa Hungary alibainisha, akiongeza kuwa uungaji mkono wa Kiev wanachukulia hali ya uwanja wa vita kana kwamba imemalizika badala ya kukiri ukweli huu. Watu wa magharibi hawataki kukiri ukweli kwamba Urusi imeshashinda vita. Tunazungumza sasa kana kwamba hii ni hali ya vita isiyokuwa ya mwisho, lakini sivyo. Wa Ukraine wamepoteza vita, Urusi imeshinda vita hivi, alisisitiza. Swali pekee ni lini sasa nchi hizi za magharibi ambazo ziko nyuma ya Ukraine zikubali kwamba hili limeshatokea na ni nini kitatokea kutokana na haya yote, anasema waziri mkuu huyo wa Hungary Bwana Viktor Orban. Mwanachama huyo wa Umoja wa Ulaya na NATO, Hungary imekuwa ikipinga mara kwa mara sera za Brussels kuhusu mzozo wa Ukraine tangu kuongezeka mwaka 2022, haswa kuhusiana na kuipatia Kiev silaha na kuiwekea vikwazo Urusi. Budapest pia imepinga wazo la Kiev kujiunga na mojawapo ya kambi hizo. Uhusiano kati ya Budapest na Kiev umeharibiwa zaidi na mvutano kuhusu kabila la wachache la Hungary magharibi mwa Ukraine. Wiki iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto alisema Kiev haina nafasi kabisa katika Umoja wa Ulaya na haifai hata miongoni mwa mataifa yaliyostaarabika, akitoa mfano wa kifo cha hivi karibuni cha raia wa kabila la Hungaria mikononi mwa maafisa wa Kiev. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili ujue mengi yanayojiri duniani.